Yule wa nne akasema, qalat arrabi'a zawji kalaili Tihama la harrun wala qurrun wala makhafata wala saama. Zawji kalaili Tihama, mume wangu mimi ni kama usiku wa sehemu za Tihama. Tihama ni khilafu ya Najd, ile miji iliyokuwa katika tambarare ambayo ni janubu al-Hijaz mpaka Yaman. Kalaili Tihama la harrun, hakuna joto, wala qur, wala hakuna baridi, wala makhafata wala saama, wala hapana hofu ukikaa naye upate hofu, wala hakuna kukimwa, upate na kuchoka ukikaa naye, wafurahi. Janibuhu ma'mun, ni mtu ambaye ukikaa naye uko katika amani, kwa sababu uko na mume. Si katokea komba mwiko tu anza kukimbia yeye, aya komba mwiko mbio. Ni mtu shujaa, ukikaa naye huogopi, ana maneno mazuri, hutaki aondoke wala amalize maneno, kwa namna anavyozungumza kwa uzuri na mke wake. Zauji kalaili Tihama la harrun wala qurrun wala makhafata wala saama. Nani ambaye hapendi kusifiwa namna hii na mkewe akiwa yeye mwenye hayupo mbele za watu wengine? Lakini utasifiwa tu wakati tabia hiyo wewe huna. Kwa hii ni tabia njema kuonyesha huyu mume alikuwa ni mtu mzuri,